Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, you can't believe what's trending hapa 254 ni kwamba a photographer and Kenyan TikToker Baba Talisha ameconfirm kwamba ame move on after the death of his wife Milka Faustina. Mama Talisha aliweza kuiaga dunia in a grisly road accident on Thika Superhighway on August 15, 2020. Their car had hit a stationary car that was carelessly parked by the roadside. Na hii accident iliweza kufanya mtoto wake Talisha kuwa hospitalized and with a lifelong impacts pale, na aliweza kuzungumza his new relationship pale Kameme FM ambapo alisema hivi: "I'm very okay right now and I'm dating. I have moved on. I am happy. She's from Nyeri. She's a good lady. She's not a singer. She's not a public figure, nor is she a socialite." Baba T has in the past been rumored kudate Morticia na Ann Mwangangi, lakini baadaye tukakuja kuona kwamba Ann Mwangangi alienda mena clarify na kusema kwamba Baba Talisha ni rafiki tu wa pale, na alisema hivi in the past, "Baba Talisha is a very good friend. We met this year physically and is very relatable and someone you can chat with. He can be a very good friend. He's a very simple guy and he has a good heart." Na kwenye interview ambayo Baba Talisha aliweza kuifanya pale Kameme FM hakuweza kumtaja wala kuonyesha sura ya ambaye ana date pale. Na like one day ago pale kwenye ukurasa wake wa TikTok Baba Talisha alienda mbele na kuweza kushare video fulani ambayo alikuwa na mwanadada fulani pale na akaweza kuiweka background sound wimbo wa Harmonize na ambao ni furaha ambayo niko nayo ni wewe. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye hii video, kusema kweli huyu mwanadada ni mrembo kweli kweli, kaumbwa kaumbika, na ndiposa Baba Talisha akaamua ni yeye. Na hii ni jambo zuri kwa sababu Baba Talisha ameamua kumove on. It's a next step ya kuaccomplish more goals. Na pia kama mjuavyo, baby Talisha ni mtoto mdogo anahitaji mothers love pale. Na hii video walikuwa pale kwenye swimming pool, walikuwa wakijibamba kweli kweli na walikuwa peke yao, inaonyesha kwamba yenyewe mapenzi yao yanazidi kunoga day by day. Na video yenyewe iliweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walikuwa na haya ya kusema. It's me alisema yani dem cool na mcute, sio kama ile mbirikimo mkora manufacturer wa Kaswende. Yes, matusi kidogo hapo hivyo, akasema matako yeye. Na kuna huyo anaitwa Birthday 24 alisema kesho silipi simu ya mkopa, mtatafuta kwenye mtaenda kunipata, lakini nimeshapata furaha yangu kuona Baba Talisha akiwa happy, I'm also happy. Ambogo naye akasema huyu naye ni nani? Ah, lakini nakwambia ni mali safi yenyewe Baba Talisha ulichagua kweli kweli. Na kuna wetu anaitwa Grand Shia alisema kuna comment natafuta hapa hivi lakini sijaiona, lakini all in all you all look good. Faith Karuri akasema mtaogelea kwa simu yangu naweza mwagia hiyo maji, mwache kuogelea kwa simu yangu. Na kuna huyo anaitwa Miss Bosiboli alisema hate it when I see people in love, stop it, yani unafanya hata mimi na feel wivu. Esther S naye anasema hiyo konokono miguu ya shimuka sura kama kaveva hezi fikia aka ni karembo kweli yenyewe, congratulations Baba T. Padi JJ akasema ile siku nitapata pesa I'll do anything will make me happy enyewe, congratulations Baba T kwa kupata ubafu wako. Na kuna huyo anaitwa Marian Kariko alisema Baba T endelea kutuchanganya mpaka tupate kazi ya kufanya anyway, salimia Stella sana. Guys, what's your comments about his story ya Baba Talisha kumove on na kupata kipenzi cha roho yake?